Naam, nazungumza na Mheshimiwa Amani Abeid Karume aliyekuwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa serikali ya awamu ya sita. Mheshimiwa Amani, pole sana kwa msiba.
Asante sana, nashukuru, na mie niwape pole na nyie pia kwa kufiwa, sababu msiba huu si msiba mdogo, ni msiba mkubwa.
Marehemu Edward Lowassa aliyekuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania serikali ya awamu ya 4, ulifanya naye kazi, unamzungumzia vipi?
Mwaka 1990 mimi nilikuwa ni mwakilishi, na pale barazani huwa kuna kawaida ya kuteua wabunge kila kipindi, wanachaguliwa wabunge watano kwenda kuliwakilisha Baraza la Wawakilishi kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa katika mwaka 90 mimi nilikuwa ni mmojawapo wa wabunge wale watano. Sasa nilipofika kule bungeni, nilijuana mara ya kwanza na marehemu Lowassa, na nakumbuka Mheshimiwa Lowassa wakati ule alikuwa nafikiri waziri, pamoja na Mheshimiwa Kikwete pia, wote walikuwa mawaziri kwenye serikali ya Mzee Mwinyi wakati huo. Kwa hivyo tulishirikiana, tukafanya kazi pamoja, tukashirikiana katika mambo yetu ya siasa haya.
Anatajwa kuwa alikuwa ni kiongozi mahiri na mfanya maamuzi pale inapohitajika. Kivipi?
Nakumbuka nilipoingia mimi katika madaraka, malaria hapa ilikuwa prevalence yake ya 49% hivi. Wakati ule 2005 tushaipunguza mpaka ikabaki 1% tu basi. Sasa tukawa tuna mkusanyiko wa madawa mengi ya malaria ambayo wananchi hawahitaji kwa sababu hawaugui tena malaria. Mimi nikamwambia msihangaike, zungumzeni na ndugu zetu kule bara, Wizara ya Afya, kwa sababu kule bado malaria inasumbua. Zungumzeni nao, mwambie waje wazichukue. Wanauliza wazichukue bure? Nikamwambia mtaka kuwauzia. Ndugu hauziani, ndugu wapeana tu. Nikamwambia basi wapeni. Wakawa, nakumbuka wakawa wasiliana na wao kule katika level za makatibu wakuu. Jamaa akachukua mwezi mzima, nikampigia simu Prime Minister wakati huo ambaye marehemu Edward Lowassa. Kazungumza naye nikamwambia, bwana, kuna story hii hapa, sisi tunazihitaji dawa hapa. Akaniambia basi nitawaagizia mimi kesho kutwa dawa, wanakuja kuzichukua. Na kweli siku mbili ya tatu wamekuja hapa, wamechukua dawa, wamekwenda nazo kule, zimewafaa wenzetu. Sasa alikuwa ni kiongozi ambaye akisha afanya uamuzi anaufuatilia na anahakikisha unatekelezwa.
Alipokuwa waziri mkuu aliimarisha muungano kwa kiasi gani?
Tulikuwa tuna mashirikiano ya karibu sana wakati yeye akiwa waziri mkuu kwenye muungano, tukishirikiana sana na mambo mengi ambayo yalikuwa hajapatiwa ufumbuzi wakati ule, ndio tukivutana futana huko nyuma, yalisaidia sana katika kuondosha. Kwa hivyo siwezi kuyataja yote sasa hivi, lakini ni baadhi ya mambo mengi tulifanya. Kwa hivyo kwa kusema kweli, tumepoteza mtu ambaye ni shupavu katika siasa za Tanzania na tumepoteza mtu hodari sana.
Mchango wake wa kuivusha Tanzania kutoka mfumo wa chama kimoja kuja mfumo wa vyama vingi umeimarisha vipi ukuaji wa demokrasia nchini?
Tulipokuwa bungeni tunapitisha mswada ule wa kuruhusu mfumo wa vyama vingi, nakumbuka wale wenzangu na mimi tulikuwa kundi moja, tulikuwa tunaunga mkono mswada ule na wengine pia, kwa sababu tulikuwa tunaona ni mswada ambao ungepeleka mbele nchi yetu zaidi, na Marehemu Lowassa alikuwa mmoja katika machampion wa demokrasi katika nchi yetu hii.
Uamuzi wake wa kujiuzuru ulitafsiriwa vipi katika medani za siasa?
Kujiuzulu pia inaweza kutafsirika kama ni ajali ya kisiasa, lakini ajali za kisiasa nazo nimeshasikia na nishaona viongozi wengi wanajiuzulu leo, Anakaa baada ya muda fulani anarejea. Ushafahamu? Kwa hivyo ile tuichukulie saa nyingine kwa kama kuchukua break tu kwamba bwana, hebu tumpishe mwingine kidogo afanye shughuli wakati mimi nakaa pembeni. Manake hutoki kabisa, si umo bado ndani, kama chama ndio hicho hicho, bunge ndio hilo hilo, na wewe utakuwemo tu, au sio? Kwa hivyo si jambo la kushtua sana kujiuzulu. Kwa wengine wanashtuka, mimi sishtuki.
Tulishuhudia akihama kutoka CCM kwenda chama kingine na baadaye kurudi. Hiyo inatafsiriwa vipi kisiasa?
Kwani siasa ni kitu gani? Si mawazo tu. Siasa ni mawazo, sera. Mnakubaliana kwamba najua sisi mawazo yetu ni haya. Kwa hivyo sote wenye mawazo kama haya tutakuwa na sera hizi na tutakuwa na chama hichi tunakiunga mkono. Sasa kuna baadhi za nyakati mawazo yanatofautiana, yakitofautiana basi mtu anaweza akaondoka. Wangapi tumeshaona umeondoka chama kimoja umekwenda chama kingine, alafu baada ya muda akaona kumbe nimejump kutoka katika frying pan nimekwenda kwenye fire, anarudi tena, anarudi huku huku. It's politics. Unajua politics si uadui. Politics si uadui. Politics ni urafiki mkubwa sana tena. Tena wa kukaa pamoja, mnakunywa kahawa pamoja, mnachangishana mawazo pamoja, na kila mmoja anajaribu kumconvince mwenziwe ili amvute upande wake, au sio politics hizo? Yeah.